Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan leo ameanza rasmi ziara ya kikazi katika mkoa mpya wa Songwe. Katika uwanja wa kimataifa wa Songwe, mkuu wa mkoa wa Songwe Luteni mstaafu Chiku Galawa aliyeambatana na viongozi wa chama na serikali wa mkoa huo wameshiriki kumpokea Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe hapa katika mapokezi ya mkuu makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Hapa tunaye mkuu wa mkoa wa Songwe ambaye katika ziara hiyo makamu wa rais ataanzia katika mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Chiku Galawa, unapokea ugeni rasmi, utaratibu ukoje na ratiba ikoje katika mkoa wako?
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba pia msafirishe salama kiongozi wetu tunayemsubiri katika ziara hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais atakuwepo mkoani kwetu kwa siku 5 kuanzia leo tarehe 21 mpaka tarehe 25 ambapo tutakuja kumsindikiza kumkabidhi mkoa wa Mbeya. Siku ya kwanza leo ambayo tunampokea saa 6 mchana, tutakwenda naye na atafika makao makuu ya mkoa pale Vwawa, atapokea taarifa ya mkoa, taarifa ya kina ya mkoa ikiunganisha taarifa za wilaya zetu zote 4 na halmashauri 5. Na siku ya pili ambayo ni kesho tarehe 22 atatembelea wilaya ya Mbozi. Na kwenye wilaya ya Mbozi atafanya shughuli kubwa mbili, mojawapo ikiwa kwenye sekta ya afya na hasa ikilenga wakina mama wajawazito na watoto, na atafungua kituo kipya kabisa cha afya kata ya Nanyala ambacho kilikuwa hakipo. Tulikuwa na zahanati tu nayo ilikuwa haitoshi kwa watu. Lakini vile vile atakwenda kwenye mradi mkubwa wa maji ambao una gharimu bilioni 5 kwenye kijiji cha Iyula, na kule ataweka jiwe la msingi kwenye mradi huo, lakini vile vile atakuwa na mkutano wa hadhara na kuongea na wananchi katika wakata hiyo ya Iyula. Na baada ya hapo atarudi mapumziko Vwawa. Na siku ya tatu ambayo itakuwa tarehe 23 atatembelea wilaya Momba na hususan kwenye mji wa Tunduma ambako atatembelea viwanda. Tutakuwa na baadhi ya viwanda vya vidogo vidogo ambavyo wajasiriamali wabunifu wameanzisha viwanda hivyo. Lakini vile vile atakuwa atatembelea pia kituo cha afya ambacho ndio kinatoa huduma kwenye mji mzima wa Tunduma, na kituo hicho na pia atakizindua kama alivyozindua kile cha Nanyala. Lakini vile vile atakuwa na mkutano wa hadhara pale Tunduma, ataongea na wananchi, na baada ya hapo tutamrudisha tena kwa ajili ya mapumziko hiyo siku ya tatu. Siku ya nne atakwenda wilayani Ileje, na wilaya Ileje atafika Itumba, makao makuu, atazungumza na watumishi pamoja na wananchi watakao kuwepo hapo karibu, lakini tutampeleka kwenda kwenye shamba la miti kule Kitengere ambako shughuli kubwa pale ni kuona namna ambavyo tunahifadhi na tutaendelea kuhifadhi mazingira, na shamba hili ni shamba la serikali. Lakini vile vile baada ya kutembelea shamba hilo na kulizindua rasmi kuwa kazi inaanza pale, tutaenda kwenye mkutano kwenye kijiji cha Sange, atafanya mkutano wa hadhara na baadaye tutaanza safari ya kurudi kwao. Siku ya tano ambayo ndio ya mwisho tarehe 25 atakuwa na majumuisho. Tutafanya majumuisho kwenye shule ya Sunrise hapa kata ya Nanyala, ambayo baada ya hapo baada ya majumuisho tutamsindikiza sasa kumleta mkoa wa Mbeya, kumkabidhi mkoa wa Mbeya ili aanze ziara ya mkoa wa Mbeya. Na nichukue nafasi hii kuwaalika wananchi wote kuwa tushiriki katika mapokezi popote pale ambako Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan atakapopita, ili tumsikilize, lakini na tushiriki naye katika shughuli za maendeleo.
Ujio wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kwetu huku kusini tunaona kwamba kwanza ni fursa. Kwenye upande wa utalii tunaamini atatusaidia sana kuhakikisha kwamba utalii wa kusini unakuwa, kwa sababu kuna vivutio vingi sana katika hii mikoa ya kusini. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, tunaona kwamba ujio wake, na hasa mimi katika jimbo la Vwawa kama mbunge wa jimbo la Vwawa, naona ni nafasi na ni fursa ya pekee, kwa sababu tutapata nafasi ya kuonana na wananchi, kuwashukuru kwa kura ambazo walipiga, lakini pia kuzindua miradi ya maendeleo ambayo imefadhiliwa na serikali. Sasa hii itakuwa ni fursa nzuri sana kwa wananchi kuweza kumuona, kumsikiliza, lakini pia kuomba miradi mingine zaidi ili kusudi maendeleo katika jimbo letu la Vwawa na katika mkoa wa Songwe yaweze kusonga mbele zaidi.
Mara ya kwanza kabisa tangu serikali ya awamu ya tano ingie katika madaraka, Samia Suluhu Hassan anaingia katika mkoa wa Songwe. Sijui mwenyekiti unajisikiaje ambavyo ujio wa makamu wa rais katika mkoa wako?
Tuna furaha Wanasongwe kubwa sana kama ujuavyo, unapotembelewa na kiongozi mkubwa wa kitaifa kama huyu, tunapata furaha kubwa kwa maana kwamba tunapata nafasi ya kuongea mambo mengi yanayohusu nchi yetu na mkoa wetu. Na kwa kweli tangu achaguliwe kuwa makamu wa rais mwaka 2005 hajapata nafasi ya kutembelea huku. Kwa nadhani nafasi hii itakuwa nafasi muhimu sana ya yeye kuwashukuru wananchi, lakini pia na sisi kupata nafasi ya kueleza mambo mengi ambayo tunadhani kwa nafasi yake anaweza akausaidia mkoa wetu wa Songwe kufika huko tunakokwenda. Ujue kwamba mkoa wa Songwe ni mkoa mpya. Kwa una changamoto nyingi ambazo kimsingi tutapata nafasi ya kubadilishana mawazo na kumueleza, naye akapata nafasi ya kutuambia nini mchango wake katika haya ambayo tutakuwa tunajaribu kumueleza.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV. Mfikemo Inn Hotel Ifisi Mbeya ni hoteli mpya ya kisasa mkoani Mbeya. Ipo barabara kuu ya kuelekea Tunduma mkabala na hospitali teule ya Ifisi, mita chache tu kufika uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe. Tunatoa huduma za malazi, chakula na vinywaji kwa bei nafuu. Kwa 25,000 tu utajipatia usingizi mnono katika vyumba maridadi safe contain room. Mfikemo Inn ina nafasi kubwa ya maegesho ya magari kwa wateja. Kuna ukumbi mkubwa mzuri wa kisasa kwa mikutano na vikao vya harusi. Wapo Mfikemo Inn utaenjoy huduma za wifi, DSTV yenye channel uzipendazo. Mfikemo Inn Hotel ina wahudumu wachangamfu na warembo. Karibu tukuhudumie, ufurahie huduma zetu.